Mwache Mungu awe Mungu wa ndoto zako. Kama mnaandika, andika hivyo. Mwache Mungu awe Mungu wa ndoto zako. Kila mtu huwa na ndoto. Kuna ndoto kabisa ya kuota kwenye usingizi, ndoto ya kimungu. Kuna ndoto zinakuja tu zinakuja tu, lakini huwa kuna ndoto ya Mungu. Mungu husema na watu wake kwa sauti, kama alivyosema na Samuel. Samuel, Samuel anakimbilia kwa mzee Eli, anasema nimekuja, umeniita. Sasa sijakuita, alikuwa anaitwa na Mungu. Mungu anaweza akasema kwa sauti kabisa kama mtu mwingine anavyosema. Ukasikia sauti kabisa, humuoni, lakini ukasikia sauti kabisa, kama alivyomuita Musa, Musa, Musa. Lakini pia Mungu husema na watu kwa neno lake. Mchungaji anaweza akahubiri, lakini ukasikia kabisa Mungu ndiye anasema na wewe. Mungu anasema nasi kwa njia hiyo pia. Lakini Mungu anasema na watu kwa ndoto pia. Ndoto ni kitu chochote. Kuna ndoto ya kuota kwenye usingizi. Kuna ndoto, hujawahi kusikia mtu anasema nina ndoto za kufanya kitu fulani. Hujawahi kusikia hivyo? Kila mtu ana ndoto kwenye moyo. Mwingine ana ndoto ya kuoa, ni kijana, ana ndoto za kuoa. Mwingine ana ndoto ya kuolewa, ni binti, ana ndoto ya kuolewa. Mwingine ana ndoto ya kujenga nyumba, mwingine ana ndoto ya kufanya biashara, mwingine ana ndoto ya kumtumikia Mungu. Mwingine, kila mtu ana ndoto kwenye moyo. Ndizo hizo unazosema mwache Mungu awe Mungu wa ndoto zako, kwa sababu yeye ndiye anayeweka hicho kitu. Hayo matamanio ndio Mungu anayeyaweka, ndiye anayejua wakati wa kuyatimiza ni wakati gani. Wewe unakuwa tu na ndoto, hujui inatimia lini. Unaweza kuwa na ndoto ya kuolewa, lakini hujui kuolewa ni lini. Unaweza kuwa na ndoto ya kuoa, hujui kuoa ni lini. Unaweza kuwa na ndoto ya kufanya biashara, lakini hujui ni lini utafanya hiyo biashara. Wewe unakuwa na ndoto, lakini unakuwa hujui ni lini na itatimiaje hiyo ndoto, ila Mungu anakuwa anajua. Kwa hiyo ni vyema kumwacha Mungu akawa Mungu wa ndoto zako. Bwana apewe sifa. Sasa tunajifunza kwa Yusufu. Yusufu akaota ndoto. Wengi tunajua hii. Aliota hiyo ndoto akiwa na miaka 17, kwamba familia yake, wazazi wake, ndugu zake, kaka zake watamuinamia. Aliota hiyo ndoto akiwa na miaka 17. Hakujua zaidi kwamba kwenye ndoto kuna nini, lakini ndoto yake ilikuwa imebeba mambo makubwa makubwa mazito. Hata ndoto yako unapokuwa nayo, unajua tu na ndoto ya kuoa, na ndoto ya kuolewa, na ndoto ya kufanya biashara, na ndoto ya kumtumikia Mungu, linakuwemo moyoni. Lakini hiyo ndoto inakuwa imebeba mambo mengi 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 ambayo wewe hujui, ila Mungu anafanyaje? Anajua. Unaweza kuwa una ndoto ya kuolewa, wewe unajua tu hiyo kupata mume, lakini Mungu anajua kwamba utaolewa, utawazaa watoto watano. Katika watoto watano kuna mmoja atakuwa mkuu wa mkoa, mwingine atakuwa mkurugenzi. Wewe hayo huyajui. Ndio maana ni muhimu kuiacha ndoto ikawa ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu ukikosea unakosea mambo mengi. Wakati mwingine unaweza kuwa na ndoto ya kumtumikia Mungu. Wewe unajua tunatamani kumtumikia Mungu. Unajua tu hicho. Lakini yeye anaweza akawa anajua utakuja kumtumikia Mungu, atakuja kukutumia, utakuja kuwaleta watu wengi kwa Yesu, utakuja kuanzisha makanisa, utakuja kuwa askofu. Wewe hivyo vyote huwezi kuvijua.
Na usipomwacha Mungu akawa Mungu wa ndoto zako, vinaweza visitimie. Uone umuhimu wa kumwacha Mungu akawa Mungu wa ndoto zako. Yusufu akaota ndoto. Kaona miganda wako shambani, miganda mingine yote inaemia mganda wake. Alipoieleza ndugu zake wakamchukia. Chuki kubwa. Yaani unapoona mambo yako kama vile hayaendi, kama vile hayafanikiwi, kama vile uchumba haupatikani, ukipatikana labda unavunjika, kumbe Mungu yuko kazi. Bwana apewe sifa. Biblia inasema Warumi sura 28 mstari wa Warumi sura ya 8 mstari wa 28, Biblia inasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema wale walioitwa kwa kusudi lake. Yaani ukiona kazi hamna, ukiona biashara yako imekufa kufa, ukiona mambo yanaharibika, ujue Mungu yuko kazini kukupatia mema. Bwana apewe sifa. Kwa macho yako ya nyama hayo unaona mambo yameharibika, unaona mambo yaendi, unaona umetafuta ajira miaka miwili mitatu minne mitano, una kazi. Umetamani kufanya biashara, mtaji una. Ujue Mungu yuko kazini katika kukupatia mema. Bwana apewe sifa. Yaani Yusufu akauzwa, wale wakaenda wakamuuza kwa Potifa, mkuu wa majeshi ya Farao. Akawa house boy. Mtu ambaye aliota ndoto kwamba atakuwa mkubwa, akawa nani? House boy. Ndoto za kuinamiwa na familia yake zipo hapo. Akawa house boy. Akafanya house boy. Lakini Yusufu alikuwa amejifunza kwa baba yake Yakobo. Alikuwa amejifunza kutembea na Mungu. Bwana apewe sifa. Biblia inasema hivi, huku mkimtwisha yeye fadhaa zenu zote, kwa sababu yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Waliomchukia wale wale ndio walimsogeza kwenye waziri mkuu. Bwana apewe sifa. Mwambie jirani yako, mwambie wapende sana adui zako, ndio watasaidia kukuinua juu. Mwambie ndio Mungu atakao watumia kukuinua juu. Usiwachukie. Bwana apewe sifa. Angalia ndoto ya Yusufu ilivyokuwa. Wakati anaota ndoto hakujua zaidi, alijua kwamba ndugu zake watamuinamia. Hakujua zaidi. Yaani Yusufu katika yote aliyoyapitia hakumkosea Mungu. Alitunza utakatifu. Usiharibu unapopita mahali pagumu palipobana, sio sababu ya kuharibu. Usichafue kwa kinywa wala kwa lolote. Bwana apewe sifa. Yaani iwe ni katika shida, iwe ni katika dhiki. Unajua unaweza ukakutana na mpendwa, unasema mbona sikuoni kanisani siku hizi? Unajua bwana changamoto, unajua kule nilikokuwa nafanya kazi mkataba uliisha, kwa hiyo sasa mambo ya kazi na mambo ya ibada yanaingilianaje? Na maana unamwabudu Mungu wakati mambo yako vizuri.
Ibada ya Mungu na mambo ya kazi haviingiliani. Mungu anataka umwabudu wakati umeshiba na wakati wa njaa. Bwana apewe sifa. Ayubu anasema hivi. Ayubu sura ya 13 mstari wa 15 anasema, tazama ataniua, sina tumaini, lakini bado nitaithibitisha njia yangu mbele zake. Hebu soma hilo andiko.
Biblia inasema, tazama ataniua, sina tumaini, ila hata hivyo nitaithibitisha njia yangu mbele yake.
Yuko kwenye dhiki ya Ayubu, kama mnavyojua, rafiki zake wanamsonga, wanamwambia Mungu wewe amekuacha, wewe umetenda dhambi, ndio maana yamekupata haya. Akasema hata kama Mungu ataniua, hata kama matumaini yataisha, bado njia yangu itakuwa imenyoka mbele zake. Bwana apewe sifa.